Naam, bwana, kuna story hapa ya kusikitisha sana ambayo imetokea siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Nazungumzia siku ya birthday yake, siku ya tarehe 3, siku ya jana, ambapo tunafahamu kabisa kwamba kuna wafanyakazi wengi sana wamekuwa wakifanya kazi kwa Diamond, wengine wameacha kufanya kazi, lakini nadhani utakuwa unamkumbuka huyu anaitwa Mtiga Abdallah ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa walishine sana wakiwa pale Wasafi. Umeona eh? Na huyu jamaa alikuwa ana shine pale Wasafi, lakini alikuwa hajawahi kuonekana sura yake, ilikuwa tu inasikika sauti, hususan katika kipindi pendwa by the time kilikuwa ni kipindi cha The Story Book. Nadhani unafahamu kipindi cha The Story Book. Watu ambao wanafuatilia Wasafi watakuwa wanajua kabisa kwamba katika vipindi ambavyo watu wengi sana wanavipenda, basi The Story Book ni kimojawapo. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kumuhusu Diamond na huyu Mtiga Abdallah juu ya kipindi hicho cha The Story Book ni kwamba huyu Mtiga bwana alikujaga akaacha kazi pale Wasafi, na sababu wadau wakawa wanazusha tu mitandaoni kwamba sababu ilikuwa ni kwamba pale alikuwa halipwi vizuri na ndio maana akaamua kuacha kazi yeye mwenyewe. Sasa baada ya Mtiga kutoka katika kile kipindi akaja Jamal April ambaye mpaka sasa hivi ndiye bado yupo katika hiyo nafasi, anahusika na anasimulia hizo story pale katika kipindi hicho cha Wasafi pale cha The Story Book, na huyu ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, namzungumzia Jamal April. Hata before pia alikuwepo, lakini alikuwa behind the scene. Mtiga ndo alikuwa anasimulia, lakini baada ya Mtiga Abdallah kutoka, Jamal ndo anasimulia sasa hivi mpaka leo. Na sababu kubwa ambayo imefanya huyu Jamal April akamate hiyo nafasi kwa sababu zile story yeye ndo alikuwa anaziandika by the way. Umeona? Kwa hiyo ameamua sasa hivi anasimulia yeye mwenyewe. Na huyu ndio personal assistant wa Diamond Platnumz sasa hivi, lakini pia ndo huyo ambaye anahusika pia na hicho kipindi. Sasa baada ya Mtiga kuondoka mambo yamekuwa mengi, lakini pia hata umaarufu wa Mtiga Abdallah umeanza kupungua baada tu ya kutoka Wasafi pale. Umeona bwana. Sasa siku ya jana, siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, Mtiga Abdallah ameposti picha ya Diamond na ameandika yaliyoko moyoni mwake. Ameandika mengi mazito ambayo yanaonekana kama vile anafanyiwa figisu na Diamond, career yake isifike popote baada ya kutoka Wasafi. Umeona bwana. So imekuwa ni jambo zito kweli kweli, na ni story ambayo imewagusa watu wengi sana, na watu wanaona kama vile kwa namna moja au nyingine talent bado yuko nayo. Kwa nini ashine? Anafungiwa riziki vipi na Diamond? Watu wanajiuliza kwamba imekuwaje jamaa anazungumza hivyo? Kwani mtoa riziki ni Diamond hapa duniani? Kwa hiyo watu wengi sana wameshangazwa kuona Mtiga akiwa anadai kwamba Diamond anamzibia yeye riziki. Kitu ambacho kimezungumzwa, nataka nikupe habari kamili sasa, ni kwamba baada ya Mtiga Abdallah kuondoka Wasafi Media, kisha Jamal April kuanza kutangaza katika kipindi cha The Story Book, Diamond Platnumz alimkaribisha Jamal kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Jamal pia asifanye yale ambayo aliyofanya Mtiga Abdallah katika kipindi hicho cha The Story Book, yani kwamba Jamal asifanye alichokifanya Mtiga katika The Story Book. Ngoja nikusomee hapa ujumbe ambao aliuweka Diamond wakati Mtiga Abdallah ameacha kazi Wasafi na anamkaribisha sasa Jamal April katika kipindi hicho. Diamond aliandika kwamba mimi kauli yangu ni ile ile, tunasubiri tu na wewe pia ukisha simulia The Storybook mbili au tatu na ukasifiwa, uanze kuvuta bangi, pombe, kuwavimbia wenzio, kutujia ofisini muda unaojisikia wewe, na maneno ya kashfa kuwa bila wewe hakuna The Storybook. Maana vipaji bwana, maana vijana bwana na wafahamu nyie. Ameandika hivyo Diamond. Diamond aliandika hivyo kumkaribisha Jamal, akamsihi kwamba na yeye naye pia asije akaanza kutoa, akasije akaingia katika kipindi cha The Storybook akatoa simulizi mbili au tatu, akaanza kusifiwa, akaanza kubadilika, akaanza kuvuta mibangi, mipombe, kuwajia juu, majigambo, kashfa, kuchelewa kuingia kazini, maana vijana na wajua nye. Hicho ndo alichokiandika Diamond. Sasa hii ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha sifa mbaya ambazo zimefanya huyu Mtiga Abdallah kutolewa pale Wasafi au kuto kuwepo tena katika kipindi cha The Storybook. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya hayo ambayo aliyaposti Diamond kumuhusu Mtiga, basi maneno hayo bwana yaliyofanya watu wengi sana waamini kwamba huenda Mtiga Abdallah alifukuzwa Wasafi Media kutokana na tabia hizo ambazo Diamond hazitaki Jamal Aprili awe nazo.
Kwa muda wote tangu Mtiga aondoke alikuwa kimya sana, ila sasa hivi bwana ni kwamba siku ya jana kwenye birthday ya Diamond Platnumz aliamua aandike yote na kueleza kuwa kauli hiyo mpaka leo inamkosesha furaha mbalimbali, maana wengi wanaamini maneno hayo ambayo yeye aliyazungumza. Mtiga ameandika kwamba happy birthday boss Diamond Platnumz Sheikh Mansour, naomba nitumie siku yako ya kuzaliwa kukuambia kuwa maneno uliowahi kuyasema mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha sana nyuma na kunifungia milango. Kila mlango ninaojaribu kufungua inashindikana. Taswira ulionijengea imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji. Ukizingatia bado nina kipaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea. Binafsi nilielewa kwa nini ulifanya vile na ndiyo maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea hata pale online media walipokuwa wakinitafuta. Ninajua kuwa nilitumika kwa daraja ili wenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na utafuatiliwa na watu wengi sana, so neno lako bila ya kutarajia linaweza kuharibu, linaweza kumwathiri mtu mwingine. Uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamal, na najua kabisa ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea, lakini ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kwamba kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako na yametumika sana kunizibia njia yangu ya riziki. Mtiga Abdallah ameandika hivyo. So hiki ndo kitu ambacho amekiandika Mtiga, na wadau mbalimbali bwana wamekuja kulizungumzia swala hilo ambalo Mtiga ameliposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na vitu ambavyo vimejitokeza. Umeona bwana, na kiukweli inaonyesha kwamba Mtiga anadai kwamba mpaka sasa hivi mambo yake hayaendi kwa namna moja au nyingine kutokana tu na maneno ambayo aliyaandika au sifa mbaya ambazo Diamond aliziandika siku ambayo yeye ameacha kufanya kazi pale Wasafi katika kipindi hicho cha The Storybook. Sasa bwana, wadau huku mtandaoni bwana wamekuja wamezungumza mambo mengi sana. Umeona bwana, wengi wao wamekuwa wakimwambia Mtiga bwana kwamba Diamond sio mtoaji riziki, mbona watu bado wanakufuatilia, watu wanakusapoti. Umeona, yani kumekuwa na maneno hayo mengi mengi mno. Umeona bwana, so it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau, nadhani wewe mwenyewe pia utakuwa unaelewa. Hebu tuambie, tuwekee maoni yako katika comment section, jambo ambalo Mtiga amelizungumza unalizungumziaje wewe pia ukiwa kama mdau? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.